Yes, zimetimu dakika 90 na hapa ni Pingo, shule ya msingi Pingo. Hapa ndipo Lusonga walipokaribisha Sofu FC, lakini mambo yakawa mazuri zaidi kwa wenyeji wa mchezo huu, Lusonga wakibuka kwa goli 3-1 dhidi ya Sofu. Na hapa niko na team captain wa timu ya Sofu, Eliki Madaraka. Eliki, kwanza pole kwa huu mchezo wa leo.
Asante, asante.
Lusonga walikuja kwenu kule Sofu na mkawaadabisha pia kwa goli 3-1, kwa kumbukumbu yangu iko hivyo. Lakini leo hii mambo yamekuwa magumu zaidi kwenu. Shida hasa ilikuwa wapi kama unaweza kuniambia?
Shida ni kujipanga. Shida ni kujipanga, wachezaji wengi mazoezini hawazingatii, ndio kuja kupoteza mchezo.
Mashabiki wako hapo pia wamewasindikiza kutoka Sofu mpaka hapa, unaweza kuwaambia nini?
Sisi tunawashukuru. Tunashukuru kwa kampani, japo mashindano ndo yanaendelea. Mashindano yanaendelea, wasikate tamaa, nafasi bado ipo, ingawa tumepoteza huu mchezo wa leo.
Asante Eliki.
Asante.
Naam, ni Eliki Madaraka huyo akisema haya aliyosema. Na hapa ninakwenda kuteta jambo, nakwenda kusema jambo pia kwa coach wa Sofu. Mwalimu, kwanza pole kwa mchezo.
Shapoa. Kuja matokeo.
Kweli kwenye game kuna pointi 3 na zote pia waga hazisemwi, lakini ndio hivi tukio moja limewapata kwa maana ya kufungwa. Unaweza kuniambia udhaifu wenu hasa ulikuwa wapi mpaka Lusonga akafanya kile alichokifanya kwenu?
Udhaifu mkubwa kwenye timu yangu ni mmoja tu. Nilisha kuzungumzia kwenye game ya Pela Star tuliofungwa kwa idadi kubwa sana ya magoli na ndio timu pekee tuliyopoteza kwa magoli mengi sana. Shida ilikuwa ni mazoezi. Na watu hawaamini kwenye mazoezi. Sasa usipoamini kwenye mazoezi, maana yake unaenda kufanya kazi ambayo haukuanza kujiandaa kwenye hiyo kazi. Ni lazima utazidiwa kwenye kila idara. Japo tunapopata matokeo tunaona kama vile ndio sehemu japo kujifariji. Unapopata matokeo, futa yale matokeo, anza kujipanga kwa ajili ya mechi inayofuata. Sasa sisi game yetu tulivyofunga Lusonga, kiuhalisia hatukufanya mazoezi ya aina yoyote. Tunakutana na Malivundo, tunapoteza kwetu bao 2-1, hatukufanya zoezi. Tunakuja hapa pia changamoto ni ile ile, hatuna mazoezi kwa sababu mifumo, kila jambo utalifanya ndani ya eneo la mazoezi. Kwa hiyo kupita changamoto hiyo, leo wenzetu wamenufaika nayo, advantage one to one man marking haikuwepo, watu wakapata nafasi wakazitumia, na sisi hatuziza nafasi pia za wazi inatokea, lakini nafasi za wazi hazikutengenezwa ukiangalia kwa uhalisia. Kiachana tu na lile goli tulilopata, tunasema angalau walifanya makosa na sisi tuwatumia, tutaweza nafasi tu moja, lakini timu iliyokuwa na uhakika wa matokeo ni lazima iwe na nafasi nyingi za kutengeneza, na inawezekana ukazitumia zote ama ukazitumia kwa uchache ndio zitakupa matokeo.
Mwalimu, asante, lakini pole pia kwa haya matokeo ya leo.
Shapoa, lakini pia nilikuwa naomba nitoe ujumbe. Ningependa timu zote zijitume kwa sababu hii ni fursa. Tunasema ni sehemu moja wapo kuonyesha vipaji na pia kwa ajili ya kujiuza wewe mwenyewe pia mchezaji. Hakuna kocha ambaye anaweza kuja kuonekana kwamba akaja kununuliwa, lakini mchezaji anaweza kufanya kuonekana uwezo wako. Lakini pia kingine, nakumbuka mechi ambayo nilipoteza baina yangu mimi na Pela Star mpinzani wangu kwa idadi kubwa. Nitoe tu rai ama nitoe wazo, kuna baadhi ya media ilizungumza katika namna ambayo isiyopendeza sana. Sio hii ambayo inanioji hapa, ila ilizungumza katika namna ambayo sio sahihi. Kwenye uchambuzi wanazungumzia kwamba Sofu ilipoteza kwa sababu ilikuwa inashangaa magari. Kama media hiyo sio mantiki ama professional ya uchambuzi. Unapaswa ubalance kwamba walipoteza wakuwa na ubora, lakini ukiongea vile maana yake ni mshabiki. Tuachie Pera waongee kishabiki, tuachie leo nani hapa Lusonga waongee kishabiki, watutanie kwa sababu wao ndio wameondoka na kidedea. Lakini wewe kama ni media unapaswa uongee kwenye fact kwamba timu fulani ilikuwa dhaifu. Unasema eti je, tungekuwa kama roundabout ingekuwaje? Sasa roundabout kuna mpira, kuna uwanja. Hakuna uwanja. Ukizidiwa timu utafungwa. Ukionekana bora utakuwa vile bora vile. Kwa hiyo nitoe tu wazo hilo pamoja na kuwaomba kwamba wawe makini kwenye kazi yao. Nashukuru.
Naam, na kingine pia kitu ambacho kingine ambacho unatamani pia kukisema lakini sijakuuliza ni kipi?
Kingine kikubwa zaidi, timu zijiandae, zifanye hii michuano kama sehemu japo ya fursa. Yaani wasifanye vitu kwa ajili ya kuonyesha kwamba ninaenda kupoteza muda. Hapana, hii ni fursa. Kuna watu hapa watakuja kuonekana, watapata nafasi kubwa zaidi ya hapa, wataonyesha vipaji vyao. Kwa hiyo niwaombe wajitume na wafanye maandalizi kabla ya mechi. Hicho ndio jambo kubwa zaidi.
Asante sana mwalimu.
Nashukuru.
Na mwalimu amezungumza maneno mazito kweli kwa upande wa Sofu.
Akisema kile ambacho huenda kilikuwa kinamuuma zaidi. Lakini hapa niko na Omar Wenge kwa upande wa Lusonga. Omar, kwanza hongera kwa haya matokeo.
Asante sana, asante sana. Haya matokeo yetu ya leo yalikuwa ni ya lazima. Kiukweli matokeo yalikuwa ni ya lazima sana kwa sababu tulishapoteza mechi iliyopita. Kwa hiyo mechi hii ilikuwa inatupasa, inatulazimu, inatubidi tufanye vizuri ili tuweze kufurahi sisi na mashabiki zetu.
Unafikiri mlikuwa imara wapi leo mpaka mkawa win Sofu?
Leo tulikuwa imara kila idara, sehemu tu ndogo ndogo sana ambazo zilikuwa wametuzidi, lakini kipindi cha pili tulionyesha nini tunataka katika timu yetu. Tulitumia wingi kupiga mitungi ndani na tukashinda.
Asante Omar.
Asante sana, shukrani.
Naam, ni Omar. Mwalimu, hongera zaidi kwa ushindi wa leo na ukiwa kwenye uwanja wako wa nyumbani.
Kwanza nashukuru, asante, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mpira salama. Hiyo kwanza ndio pongezi la kwanza. Pamoja nimepata matatizo kidogo ya mchezaji, lakini Mungu anasaidia huko alipo, anaendelea vizuri. Jambo la kushukuru. Na la pili nashukuru kwa sababu mechi hii ilikuwa muhimu kwangu kushinda. Nisiposhinda hii maana nishajitoa kwenye mashindano. Nimewakaa na wachezaji wangu, nimewaelekeza, nimewajulisha tunaenda kupambana kwa ajili ya ushindi. Na kweli wamejitahidi, maelekezo yale niliyoelekeza wameyafanya. Baadhi ya mapungufu kidogo tu, lakini tumejirekebisha, tunajua nini cha kufanya. Unaona?
Naam, nilikuwa natazama kikosi kwa uzuri cha Lusonga. Kwa kipindi cha kwanza nikaona kuna mambo hayako sawa. Kwa nini hukumwanzisha Saif Amol leo hii?
Ni mchezo. Mchezo Sefu mchezaji, Adamu ni mchezaji. Kwa hiyo inategemea na attention ya mechi ipoje. Ndio nilivyoangalia. Naangalia mazoezini, ndio maana na jinsi ya kumuingiza mchezaji kutokana na mazoezini anayofanya. Lakini imetokea emergency vile, ndio maana nikaamua nifanye hesabu ya nyuma kumuingiza Sefu kwa sababu nitaka kasi, kwa sababu ni kosa kidogo limetokea. Mechi ya goli ya kwanza tumefungwa ni kizembe, sababu beki kamsindikiza mchezaji na mchezaji katoa cross na magoli yamepatikana. Lakini nikaangalia matatizo yaliyokuwepo, nikabadilisha na nikabadilisha mwelekeo, nikasisitiza nini tunachotaka na nini tunachofanya, tunachohitaji, basi tukafanikiwa. Kipindi cha kwanza tumetoka 1-1, kipindi cha pili nimefaulu kupata goli 2. Mungu anisaidia, nashukuru.
Unataka kuniambia kwamba kumtambulisha Saif Amol ni kwa sababu nimeona mara kadhaa ukimuita Adam Yakobo kumsisitiza kile cha kufanya. Adam Yakobo hakukupa kile ambacho ulikuwa unataka?
Kulikuwa na matatizo kidogo, maelewano hayajakuwepo kati ya namba 4 na namba 5. Basi inabidi unapoona maelewano hajakuwepo lazima uangalie mazingira, nani atakaye kuja kuziba pengo lile kwa ajili ya kuelewana. Ndio maana nimefanya hesabu ile ya kiufundi, ndio maana nije nizuie nyuma isitokee yaliyotokea ya mwanzo. Na kweli nikafanikiwa, Mungu anisaidia, nikafanikiwa na wachezaji wangu wakajituma, na wapa pongezi na hongera kwa hilo kwa wachezaji.
Asante mwalimu.
Asante sana.
Naam, ni sisi hao tulikuwa hapa kwenye viwanja hivi vya shule ya Pingo. Na niseme kuwa tuna sign out, hatuna la ziada. Kwenye kamera ni Alpha Mtonga Vundum Finest, ukipenda pia muite mzee wa Babati. Mimi ni Nasli Matingi mzee wa radha kutoka A Sports. Kwaheri.